Mabondia bado wanaendelea kuweza kuonyesha ile uwezo wao pale kwenye ring. Na hapa nipo na champion, ni aje?
E bwana, kama kawaida dadake, nipo poa, namshukuru Mungu.
Uko poa? Inaonekana bado unamzuka, yani bado unamzuka, yani kama tukurudisha kwenye ring hivi.
Yaani namzuka, natamani mnirudishe kwenye linki niendeleze sita nyingine zilizobaki ziwe raundi 12, kwa sababu hizi raundi 6 kwangu mimi ndogo sana. Nafanya sparring raundi 20, na nilikwambia jana dada yake akati napima, nilimwambia Twalibu Kioma, sisi mabondia wa ngumi za ridhaa tulifungiwa, sasa tumefunguliwa, tumeruhusiwa kucheza ngumi za professional, tunang'ata kama nyuki. Na nilimwambia nitampigisha kwata Twalibu Kioma. Mmeliona kwata, mjaliona ndugu zangu?
Tumeliona, tumeliona. Kwa umeondoka na ushindi.
Ya. Nimeondoka na ushindi wa majaji 2-1. Nampongeza Twalibu Kioma, ni bondia mkongwe, amenitangulia kwenye professional boxing, anatokea kambi nzuri kwa bondia professional Isa na Mpepeche, tunazijua kazi zake. Lakini kwa tipu hii, kwa mwalimu wangu Jablani, mwalimu professional ngumi za ridhaa na ngumi za professional, ambapo amekamilisha mabingwa kibao wengi sana mpaka sasa hivi hapo nje ya nchi kama Tampela Maulusi, George Mbonabucha na wengine wengi sana, pamoja na mimi mwenyewe Frank Jafet.
Sawa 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 sawa.
Leo hii nimemwakilisha vyema kocha wangu Emmanuel Jablani.
Frank Jafet, Frank Jafet, sawa. Hongera kwa ushindi na pia nataka nijue maandalizi wewe kwa hayo huu muda mfupi ambao mlikuwa umepewa, tofauti yako ikoje na mpinzani wako?
Asante sana. Tofauti yangu ni kwamba mabondia wengi tunajisahau, sisemi kwa ubaya, tunafanya maandalizi tukipewa simu ya mechi, lakini mimi nafanya mazoezi katika maisha yangu, kila siku nafanya mazoezi, ndio maana inakuwa ubora. Hata ninapopewa simu sasa hivi, Frank jioni njoo upigane, mimi nakuja kupigana kwa raundi zozote atakazopata promoter na mpinzani wangu.
Nakubali sana.
Asante sana. Neno la kumalizia dada yangu, naomba nimalizie sana. Nashukuru sana mama yangu kupenzi Bi Monica Mbonabucha, babangu mzee Jafet Bichogae, najua anaumwa na sasa hivi amekaa katika PMTV katika simu yake na ananitazama mimi mwanae. Nasema tu ushindi huu babangu, ushindi huu na posho nitakayoipata babangu, nakwenda kukununulia panado babangu. Mungu akubariki akuponye. Kocha, nashukuru mabondia wenzangu wote nawashukuru, bila kumsahau mke wangu kipenzi Ana, mwanangu Eltoni, mwanangu Deo na mama yake kipenzi Mama Obedi. Nashukuru, Mungu awabariki sana.
Shukrani sana. Mambo vipi kocha?
Salama ndugu yangu.
Mzuka mzuka.
Mzuka.
Neno moja tu la kuweza kumwambia kijana baada ya kuweza kutengeneza ushindi pale kwenye ring.
Kwanza mimi kijana wangu nampongeza sana kwa sababu hii game tulipewa kwa muda mchache sana, lakini nimeona tumepambana, muda wetu ni mchache, sisi tulishtukizwa tu. Lakini nampongeza kijana wangu kafanya vizuri. Mungu na hakika tutafika mbali.
Nakubali sana. Familia popoa. Mbona kama unaenda wapi rudi? Mbona familia kama hamjafuraha?
Furahi ubingwa wetu.
Eh?
Tunafurahi ubingwa kwa sababu tumejiandaa.
Mmefurahi ubingwa kwa sababu?
Tumejiandaa.
Haya sawa. Mimi nakubali sana. Hebu tugeukie kamera hapo wote kwa pamoja. Champion sogea mbele hapo. Tupo sawa eh? Alafu tuondoke ni hapa PM Bet, ngumi gitaa, lazima ulale.
Lazima ulale.